Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu kiumbe mmoja anayevutia sana, na huyu si mwingine bali ni ndege anayeitwa mbuni. Mbuni ndio ndege mkubwa zaidi duniani, akipatikana katika mbuga za bara la Africa. Ndege huyu ana urefu wa mita 2.7 na ana uzito wa kilo 159. Ndege huyu ana shingo ndefu na miguu mirefu yenye nguvu. Hawa ndege sasa, jike huwa na rangi ya kahawia na dume ana rangi nyeusi kiasi na mkia mweupe. Unamuona huyu ndege alivyo mkubwa, mita 2.7 ni mrefu sana kuliko binadamu, na pengine kilo, ukiangalia kilo zake 159 kwa watu wenye kilo za wastani, basi ni watu watatu kabisa ndio wanaweza wakafikia uzito wa ndege huyu. Kwa kweli ni ndege mkubwa sana. Mbuni kama walivyo ndege wengine, basi yeye haruki. Kama walivyo ndege wengine wanavyoruka, yeye haruki, bali yeye hutembea na kukimbia tu. Tofauti na ndege wengine, yeye hutoa aina zote mbili za haja, yaani hutoa haja kubwa na haja ndogo tofauti. Hawa ndege aina ya mbuni ndiyo ndege wenye mbio zaidi duniani. Mbuni ana uwezo wa kukimbia umbali wa kilomita 70 kwa saa, na akiwa anakimbia basi kutoka hatua moja kwenda nyingine, hatua huwa na urefu wa mita 5, yani anaruka sana anapokuwa anakimbia, na anakimbia kwa spidi sana. Ndege huyu ana vidole viwili kila mguu, tofauti na ndege wengine. Miguu yake yenye nguvu hutumika kama silaha wakati wa hatari. Mbuni anaweza kuua binadamu au mnyama yoyote kwa kutumia teke lake la mbele. Akipiga shuti moja akiwa katika spidi na amechukia, basi anaweza kusababishia umauti. Ndege hawa hupendelea kuwa katika makundi karibu na wanyama, na wengine mara chache hukaa peke yao. Yaani basi unapoona kuna wanyama kama swala, punda milia, hawa ndege aina mbuni husogea, kwa sababu hawa wanyama wanapokuwa wanakula nyasi hutibua panzi, wanatibua vyura, wanawatibua. Basi hao vyura na panzi wanapokuwa wanakimbia, basi huyu ndege hujipatia chakula chake. Hutokea wakati mwingine madume hugombania majike na wakapigana sana, na hali ikiwa mbaya, basi mmoja anaweza kumuua mwenzie. Mayai ya mbuni yana urefu wa sentimita 15 na uzito wa kilo 1.5, na kikawaida kwa wastani mbuni huatamia mayai 11, na mbuni huatamia kati ya siku 35 mpaka 45. Na anapototoa basi jike na dume husaidiana kulea vifaranga, tofauti na ndege wengine labda au viumbe wengine aina ya ndege kama kuku. Unakuta jike tu ndio analea vifaranga, lakini kwa mbuni basi dume na jike wote hulea vifaranga kwa pamoja. Mbuni wamekuwa kivutio zaidi ya miaka 5000 iliyopita huko Misri na Mesopotamia, na katika falme nyingi wamekuwa wakitumiwa kama ndege wenye kuvutia na wenye kupamba makasri ya kifalme. Dume la mbuni huwa na kiungo cha uzazi chenye urefu wa sentimita 20, yani kiungo chake cha uzazi anachokitumia. Kama kuna ambao washai kuona bata, basi ana kiungo chake cha uzazi anachokitumia kujamiana, basi na mbuni naye ana kiungo chake cha uzazi. Kiungo hicho kina urefu wa sentimita 20. Kwa kweli ni kiungo kirefu sana, lakini ndicho kiungo anachokitumia kujamiana na majike. Mbuni wamepungua sana duniani kwa sababu ya mawindo. Wanawindwa na kukamatwa sana kwa ajili ya manyoya yao na kwa ajili pengine ya nyama zao. Mbuni huweza kuishi siku kadhaa bila kunywa maji na hula mizizi na wadudu. Ndege hawa kama nilivyosema hula mizizi, majani, mijusi, minyoo na wadudu wengine kwa ajili ya kujilisha. Hupenda kutembea makundi, wakiwa katika makundi makundi, na pia hupenda pia kujilisha chakula chao karibu na makundi ya wanyama, wale wanyama wanaokula nyasi. Kama nilivyosema wanyama kama swala, punda, kwa sababu hawa basi hutibua wale wadudu na wao wakapata chakula. Mbuni aonapo hatari ya wanyama wengine kama simba hutoa sauti na wanyama wengine huwa tayari kujilinda, kwa hiyo wanashirikiana. Mbuni akisha, kwa sababu mbuni ana macho makubwa sana pengine kuliko mnyama yoyote duniani au kiumbe yoyote duniani. Kwa hiyo ana uwezo pia wa kuona haraka na kuona mbali. Kwa hiyo anapoona tu anawashtua wale wanyama wengine, anatoa mlio, basi wanyama wote wanakaa attention kwa ajili ya kujilinda.
Mbuni hupendelea kukaa katika kundi la ndege 12 na kuendelea. Mbuni ndiye ndege mwenye, kama nilivyosema, mwenye macho makubwa zaidi duniani. Mbuni ana matumbo matatu. Kwa sababu hawa ndege sasa hawana meno, humeza mawe madogo madogo yanayosaidia kusaga chakula chao tumboni. Na mbuni dume ana uwezo wa kumeza jiwe lenye uzito wa kilo 1. Kwa hiyo ni ndege wakubwa sana. Na mbuni kama nilivyosema wamekuwa kivutio kwa watalii na manyoya yake yamekuwa ni kivutio kwa kweli, na umbo lake na namna anavyofanya, namna anavyokimbia, namna anavyoruka, amekuwa kivutio sana katika sehemu nyingi duniani. Na pia kuna mbuni wengine hutunzwa katika sehemu za kuoneshea maonesho, yani zinaitwa zoo, basi wanatunzwa kwa ajili ya watu wengine kuja kuona. Kwa kweli hawa ni moja ya ndege wazuri zaidi duniani pia ukilinganisha na ndege wengine. Asanteni sana, karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa. Tusisahau sasa kusubscribe, unabonyeza hicho kitufe hapo kama inavyoonekana. Ukishabonyeza hicho, unabonyeza na kengele ili sisi tunapoweka kitu kipya tu wewe tayari unakuwa umeshakiona. Kwa hiyo usisahau kufanya hivyo, na una share pia kwa watu wengine wapate taarifa nzuri kama hizi, wajue uzuri wa dunia. Tusishare tu umbea umbea, no, tushare na vitu vizuri kama hivi. Asanteni sana, karibuni tena.